Au wakili. Yaani wakili, kuna nomino na kitenzi.
Wakili ni mtu anayetunza vitu vilivyomo, yaani vinavyomzunguka.
Malizia. Ambavyo si vya kwake. Umeelewa hapo? Hii ni nyanja ya kwanza. Au kuna mtu jamaa tumemwacha? Neema umeelewa? Mawingo umeelewa? Okay, anasema uwakili ina maana pana zaidi. Anasema mwingine anasema uwakili ni mtindo wa maisha ya mtu ambaye amemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake yote na kutembea katika ushirika pamoja na Mungu, kutenda kama wakala wake katika kusimamia mipango yake duniani, akisubiri kujiunga na malaika watakatifu katika utumishi uliotukuka katika ufalme wa utukufu wa milele. Umeona tafsiri nyingine ya kwamba Mungu ametuleta duniani kuwa mawakili, kuwa watunzaji, ila baada ya kukabidhiwa kila ambacho amemaliza kutukabidhi, tutakapokamilisha tukamkabidhi yeye, anasema sasa tutaungana na malaika wengine. Tunaelewa mpaka hapo? Anasema ni muhimu kwamba kila wakili ajitambue yeye na atambue bwana wake, na pia asimamie mali zake kama atakavyo mwenyewe, atakavyo mwenye mali, na kutekeleza majukumu yake kwa uaminifu na kuwa tayari kutoa hesabu ya uwajibikaji wake mbele za bwana wake. Mhubiri 12 aya 13 someni. Kwa vile sasa tunaweza kuangalia nyanja ya wakili kwamba kila mtu kumbe ni wakili, maana dunia na vitu vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana na watu wakao ndani yake. Kwa hiyo kila mtu kumbe ni wakili. Tunaanza na nani? Wewe mwenyewe ni wakili wako mwenyewe wa kwanza. Alafu sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo tunaweza kuangalia ambavyo Mungu ametupatia, na sasa anasema kwamba kwa vile ametupa wakati huo kuvifanyia kazi, ipo siku atavidai. Anasemaje kwenye kitabu cha Mhubiri 12 aya ya 13?
12:13 neno la Bwana linasema, hii ndiyo jumla ya maneno
Hii ndio yule maneno yote yaliyosikiwa.
yamekwisha sikiwa. Mcheni Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasavyo mtu.
Mcheni Mungu.
14 Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi, likiwa jema au likiwa nini?
Baya.
Likiwa baya. Kwa nini ataleta neno hili? Kwa sababu atakuja kudhihirisha, je, wakili wa mwaminifu ni upi? Ni kweli nilikukabidhi wewe mwenyewe ni wakili? Je, ni jinsi nilivyokukabidhi ulijihudumia vizuri? Ataenda kule vile vitu alivyo vingine alivyovikabidhi. Anasema, je, umevitunza vizuri? Sasa uwakili umegawanyika katika nyanja kama tano. Nyanja ngapi jamani?
5
Tano. Tunaweza tukagusia nyanja moja baada nyingine kwa kifupi zaidi. Anasema hivi, Bwana Mungu amempa mwanadamu nyanja tano ambazo anapaswa kuviangalia. Na mara nyingi tukisikia juma la uwakili tunajua sasa hapa ni zaka na sadaka. Hapa tuko kweli, hapa ni mpiga huwa garagaza zaka na sadaka hapa. Sasa tutazungumzia zile nyanja tano. Kumbuka tunaenda kwanza na mjadala, alafu tutaingia kwenye somo fupi, alafu tutaendelea. Kiwezekana kifika muda ule wa kufunga sabato tunamalizia ili tukaanze juma lijuma vizuri. Kesho tutakuja kuendelea. Nyanja ya kwanza ya uwakili ni mwili wako. Si tumeona Mungu amesema dunia na vitu vijazavyo ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Na akamalizia na watu gani? Wakao wapi? Ndani yako. Nao ni watu gani hao? Ni sisi. Kwa hiyo nyanja ya kwanza ya uwakili ni mwili wako. Kwa nini mwili wako? Biblia inasema mwili wako ni hekalu la nani?
Roho Mtakatifu.
La Roho Mtakatifu. Tena nawauliza kitabu gani?
Wakorinto ya kwanza.
Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu ni kitabu gani?
Wakorinto wa kwanza.
Tusikae tu maneno mengi tu, maana unaweza kutana na mtu mmoja dini fulani hivi anakupa fungu, ananyambua tu, anachukua tu vile vinavyomfeva. Yaani kama Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase siku sita, anachukua tu ikumbuke siku ya Sabato. Anatembea nayo tu, mwambie umetoka fungu gani? Haya, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu ni kitabu gani?
Wakorinto wa kwanza 6 aya 16.
Wakorintho wa kwanza ngapi?
6 aya 16.
Haya, someni ili tuhakikishe.
Anasema, au hamjui ya kuwa aliyeungwa kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema mwili kwa kuwa mwili mmoja, lakini yeye aliyeunga Bwana ni roho moja.
Ila 19 anasema, au hamjui kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu ninyi wenyewe.
Wala ninyi si mali yenu gani? Kama wanasikiliza.
Ninyi wenyewe.
Kule umesikiliza, nje umesikiliza. Wala Biblia imesemaje? Adventista umesikiliza. Ah, nyie tuko kweli pamoja hapa. Mimi nikajani nimeshikilia hizi smartphone hizi. Kumbe hizi smartphone zina mambo mengine. Hebu tuende sasa kusoma Wakorintho wangapi?
Wa kwanza 6:19.
Wakorintho wa kwanza 6:19. Mtu asome kwa sauti.
Au hamjui ya kuwa
Au hamjui ya kuwa
mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe?
Wala ninyi si mali yenu nini?
Wenyewe.
Endelea.